Kuna mashimo ukienda kwa watu kuwaombea dhahabu wanasema, mtumishi, hapa usiombe. Shimo hili usiombe, yani wewe pita tu, kuna mambo mengine hapa. Kwa hiyo yani manake ni kwamba hatuamini katika hicho kwenye ishu ya madini. Kwa hiyo wewe pita hivi. Na kwa sababu wanajua kama wakati mwingine nasi maisha yanatugonga, unasikia ya hii utakunywa maji. Utakunywa maji lakini usiombe, pita huko. Ni wakarimu, lakini manake ni kwamba hawataki kuchanganya vitu. Hasa kuna mshiriki naye unamwambia kwamba tumwamini Yesu, nako haamini. Kwa mganga haamini, na kwa Yesu pia hafanyi nini? Haamini. Niliwaambia watu wa Kibada kwamba hivi mnajua maana ya imani nyinyi? Imani ni uhakika wa mambo ya nini? Yatarajiwayo, ila bayana ya mambo yasiyofanya nini? Kwa mfano nataka niulize swali. Nyie mnaamini hapa kuna njia? Na wauliza ndugu zangu, mnaamini kuna njia hapa? Nipite. Na unajua wanaopita ni kwamba ni hilo ubishi, yani wewe hapa kuna njia kweli hapa? Pita tuone. Na ninajua kabisa hapa nikipita kambi litageuka sura hili. Utasikia mimi niliwaambia hivi vitu vifupi ni vichawi. Au nipite kweli? Unashangaa shadi imetokea nje kule. We. Naomba niwaambie, namuomba Mungu atufikishe mahali ambapo tunaweza tukawa na neno lake kwa ujasiri na tukaliishi kwa ujasiri. Leo kuna watu wanadhani ya kwamba Biblia ni kitabu kama neno lingine. Sio kweli. Naomba niwaambie, neno lake ni halisi. Ukichukua kauli ya Yesu ukaishi nayo, umetoboa. Hiyo point si imeenda hiyo? Point ya tatu. Yesu tu watakao kuwa baraka kwa wengine, ili hao wengine waweze kumuona Yesu. Kama huwezi kumwakilisha Yesu mbele za watu, basi usiwe kizuizi cha watu kuto kumuona Yesu maishani mwao. Yesu anatafuta watu anaofanana nao ili akawatume kwa wasiomfahamu, wamwakilishe kwa matendo yao, wawe mikono kwa vilema, wawe miguu kwa viwete, wawe bega kwa wapweke, wawe chakula kwa wenye njaa, wawe mavazi kwa walio uchi, wawe utajiri kwa walio masikini, wawe malazi kwa wasio na mahali pa kupumzika. Kuna kitu unacho na Mungu amekiweka kwako ili kisiwe tu hitaji lako, bali kiwe faraja kwa mwingine. Muombe Roho akuongoze mahali kwa mtu anayemuomba Yesu jambo, akutume wewe uwe mwakilishi wake, na yeye atakapolipata amtukuze Baba aliye mbinguni. Kuna watu wanatumika kama sura ya Yesu. Maana ukweli ni kwamba Yesu hawezi kurudi tena kwa namna ile ile ya mwanzoni. Atakaporudi kila jicho litamuona. Ila saa hizi anarudi katika namna ambayo hatuwezi kuidhania. Isema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25, anasema nalikuwa uchi ukaja kunifanyaje? Kunivika. Nalikuwa kifungoni ukaja kufanyaje? Kuniona. Lakini pia nalikuwa gereza, nalikuwa hospitali ukaja. Yani anaanza kusema na watu wanasema jamani, lini lini lini? Anasema kadiri mlivyofanyia hao wadogo mulinifanyia mimi, na kwa sababu hiyo ingieni katika raha yangu. Maana si tu kwamba mlinitendea, lakini mlibeba tabia yangu ya kuwatendea wengine. Samahani kidogo mamdogo, nikuulize swali. Hivi watu wanamuona Yesu ndani yako? Samahani kidogo, samahani lakini kama nitakukwaza. Hivi una uwezo wa kuwa na ujasiri wa kusema nilichonacho ndicho nikupacho, kwamba Yesu ndiyo uliye naye na ndiyo unayeweza kutoa? Unaua ujasiri? Samahani kidogo. Omba omba akipishana na wewe, anamuona Yesu ndani yako? Hivi yule mtu anayekuja nyumbani kwako anaomba mchele, majibu unayompatia, hivi samahani kidogo, Unadhani anamuona Yesu kwa majibu unayompatia ya mchele? Wapo watu wanakuja kwenye makambi ndio, lakini mabomba wameyafunga na watu wanajua. Unajua kabisa watu wanahitaji maji. Na unasikia kabisa kwamba ya msiniguse, nimeenda kwenye makambi. Ni kweli mama mdogo, karibu kwenye kambi. Ah, mama, sherehe yetu hii, karibu. Lakini samahani kidogo, ukirudi jioni wanaweza kusema tumemuona Yesu kwa huyu mama. Namfahamu mama aliyekuwa anawahi kwenye maombi asubuhi saa 12, lakini jioni tupa mataka, yani saa 12 asubuhi kaamka katupa matakataka ya kutosha kwenye mlango wa mwenzake, mapapai, yale maganda ya matunda aliyokula sabato ya jana, kayatupia kwa mwenzake, alafu huyo kwenye maombi. Hivi samani kidogo, samani, lakini hivi mume wako anamuona Yesu ndani yako kwa hayo unayomjibu? Unajua kuna watu ni kweli wanaimba kwaya, ni kweli wanafanya huduma za kitakatifu, lakini majibu walio nayo kwa wenzi wao ni ya hovyo. Hujapata ona. Mpaka na mama na baba anajiuliza sasa, hivi wimbo wanaoimba kwenye kwaya mbona kama ni tofauti? Huyu ndo anaimba kabisa pale, naona kabisa kabisa. Kuna watu watatu ukiwapigia simu kwa bahati mbaya majibu wanayotupatia baadaye unasema ya mimi ni mchungaji, unasikia ya kumbe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo. Kwa hiyo ingekuwa mwingine. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimuone Yesu kwa wachungaji.
Nataka nimwone Yesu.
Nataka nimuone Yesu kwa waimbaji.
Nataka nimwone Yesu kwa waimba.
Nataka nimuone Yesu kwa kina mama.
Nataka nimwone.
Nataka nimuone Yesu kwa vijana.
Nataka nimwone Yesu kwa vijana,
O, kwa watu wote, wote, kwa watu wote.
kwa watu wote,
Nataka nimuone Yesu.
Nataka nimwone Yesu kwa watu wote.
Naomba niwaambie, kadiri unavyosogelea maisha ya wengine na kutua mizigo yao, unamwakilisha Yesu kwa watu wengine. Na naomba niwaambie, Yesu anaweza asishuke kumpatia mtu mkate. Yaani kuna mtu anaomba ndani 10,000 tu ili aweze kula siku hiyo. Yesu hawezi kumshushia kwamba wewe nani Baba Kibena, fungua pazia hapo, nataka nitumbukize 10,000. Na mimi nakwambia hivi, siku ukiomba 10,000 ukaamka ukakuta kitandani, na kushauri usichukue. Hafanyagi hivyo. Anachokifanya wewe ukiomba 10,000, anachokifanya anaweza kufanya mambo mawili. Moja, anaweza akakutengenezea mazingira ya kupata kazi upate hiyo 10,000. Halo? Hicho anachokifanya. Lakini cha pili anaweza akafanya, unashangaa tu ngongongo. Karibu. Ah, jamani, mazara kulango. Umekuja. Msurubwete vipi? Wanaendelea vizuri. Nyingi watu jora. Basi bwana mimi naenda. Unashangaa na kuchapa 20,000. Ukiona hivyo usiwe ni jamaa, ujue ni Bwana amemtuma jamaa. Wengi huwa tunapenda watu wa hivyo waje kwetu na hivyo tumuone Yesu. Ila hatutamani hao watu wawe ni sisi ili wengine wamuone Yesu. Nilifurahi sana, kuna rafiki yangu mmoja ni kama alikuwa ananiambia na sasa hivi ananifuatisha, engineer Shauri. Yes, najua ananifuatisha. Kuna kitu alikuwa anataka, anasema mimi huku nashangaa roho wa Mungu ananisukuma nikufanyie jambo. Na wakati mimi nimeongea na Mungu hicho kitu. Anasema hivi, huku nilipo napata wakati mgumu, nashurutishwa. Pasa sijui naongea nini na Mungu. Nasukumwa. Naambia bwana, mbona unataka kufanya hivi? Anasema hapana, sielewi mimi. Hata kinachotokea sikielewi, lakini nasukumwa nikufanyie kitu fulani. Na hicho anachotaka kusukuma kunifanyia ndio nilikuwa namwombea Mungu asubuhi. Sasa mimi mfanyeje? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Lakini na mimi namuomba Bwana anifungue macho yangu. Huenda na mimi nina suti ya mtu na sijaona hiyo suti yake. Unajua kuna kitu sikielewi, lakini naomba nikuambie. Kuna mchicha umejiotea pale nje kwako, usiuchukulie poa, ni mboga za mtu hizo. Muombe Mungu akufungue macho.
Umwambie Mama Amina njoo uchume mboga, alitukuze jina la Bwana. Petro anamwambia nilichonacho ndicho nikupacho. Kumbe anachompa ndio msaada wenyewe. Ndio jamaa, ndio maisha hivyo. Wewe unaweza ukadhania ni kidogo mno, lakini kwa mtu ndio maisha hivyo. Ninawatia moyo watu wa Mungu, kama tunaenda tukimtumaini Yesu, Mungu atufanye tufanane na Yesu, na mwisho watu wamuone Yesu kupitia maisha yetu. Yaani tuseme tu nitakwenda nikimtumaini Yesu, ninaenda naye. Samani kidogo, wanamuona. Wazo la nne, bali nao umeshakuwa tayari. Tutaishia la nne hilo. Yesu akikugusa maisha yako, jamani Bwana asifiwe. Yesu akikugusa maisha yako, ingia ndani ya hekalu ukamwabudu. Miujiza ya Yesu na iwe sumaku ya kukuvuta ndani zaidi. Ukiona Yesu amekutendea jambo, jua ana nia ya kukuokoa. Usiishie kufurahia alichokutendea, bali mfurahie aliyekutendea. Bwana anafurahia akiinuliwa, akipewa sifa. Kuna wengine wakipewa kitu na Mungu, badala ya kuingia kwenye malango yake, badala ya kumpa Mungu sifa na utukufu, badala ya kuingia na kumuinua Mungu, wanakimbia na hawajulikani walipoendelea. Kuna wengine kabla ya kupewa kazi tulikuwa wanyenyekevu mno na tulikuwa tunampenda Yesu. Lakini baada ya kupata kazi wale kule mpaka Yesu anauliza, samahani kidogo, hivi kaka, yale maombi uliokuwa unanifanyia, kumbe issue ilikuwa ni kazi, sio tungeelewana tu. Kumbe ile swali nilivyokuwa naichambua ile ulikuwa huna kazi, ndio umeiandika na niongeza kana kwamba na wewe umekuwa mhariri wa lesoni. Kumbe tu ni kwa sababu ulikuwa huna ajira. Na wafahamu watu ambao wakati wakiwa na vitu wananata mno kwa Yesu. Yani pastor, you know, ya tunashindwa siku hizi kuhudhuria kwenye makambi yako mengi. Ha, wewe huyo. Wewe sasa mambo yamekuwa mengi eti. Sasa mimi najiulizaga swali, lakini najua Mungu hatatutendea hivyo kwa sababu ni Mungu wa rehema. Hivi wewe ungekuwa Mungu, ukimpa mtu kitu anaondoka, halafu ukimnyang'anya anarudi, halafu furaha wewe ungefanyaje? Naam? Naam? Unamnyang'anya eti ili akae kwa? Kuna watu kabla hawajapata watoto walikuwa watulivu mno. Sawa, walipopata, mbona kila mtu anajua dakika yuko nje. Yaani katoto kananisumbua ka. Yaani anazunguka nako kama pia. Yaani hakai kwenye ibada tena, hasikilizi tena, maana amepata nini sasa? Kuna wengine kabla hawajapata waume, na kwambia walikuwa mashemasi wanajibidisha, mara wanafagia, mara nini, msketi ni ndefu, yani mambo ni mengi. Hey, wakipata. Yaani mume wangu siku hizi ratiba zake zinanibana. Yaani Mungu anauliza, huyu vipi? Mbona saizi amekuwa kituko? Mbona baraka zangu zimemtoa kwake? Ninawaombea watu wa Tegeta, nina uhakika Yesu atatubariki. Akitubariki, baraka zake ziwe sumaku za kutugandisha kwake. Yaani ukiona muujiza, usikimbie na muujiza wako, kimbia na Yesu wako aliyekutendea muujiza wako. Maana hata hivyo mjomba, huo si muujiza wa kwanza tu, maisha bado si yanaendelea. Na si muujiza tu wa kazi. Ngoja vifurukute kwenye kazi kule. Uelewe unaposaa unapotaka kukimbizwa mchaka mchaka, unataka kufukuzwa. Hasa ukiwa ulienda naye na uko naye, hata kazi bado uko naye. Hata wakikufuta kwa sababu si yuko around tu. Oh Yesu. Naona kama anataka kunizungua vipi? Haya. We tulia tu mwanangu, hiki tunaisolve mwenyewe. Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo ninaoupenda. Anasema chukua vyote kwangu ila niachie Yesu. Kama nilichonacho kitanifanya nisiwe na Yesu, ni afadhali nilichonacho kitoke nibaki na Yesu. Ni afadhali nifukuze kazi lakini nibaki na Yesu. Ni afadhali nisizae mtoto niwe tasa lakini nibaki na Yesu. Ni Afadhali Yesu usiniponye, maana kama muujiza wa uponyaji wangu utanifanya niwe kiparanjia, hapana, nifanye kuwa mgonjwa hivyo hivyo ili nikae miguuni pako. Sio jambo jepesi, inahitaji imani ya ziada. Siongei kitu nisichokielewa, najua ninachokizungumza. Namuomba Mungu kwenye maisha yangu sana, na namuomba Mungu anisaidie nimfanye Yesu kuwa kila kitu kwangu, hata kama sina kila kitu kutoka kwake. Ni rahisi sana kumpenda Yesu wakati anakupiga 10,000, unaomba tu, yani wakati unaomba tu kipele, yani unaombea tu mguu, ukisema tu Baba naomba mguu upone katika jina la Yesu, unashangaa baridi inapita hapo inakuwa tamu kidogo. Lakini saa unaombea kipele kipone, ndipo linapokuwa jipu. Hapo panahitaji subira, panahitaji mtu aliyeamua kweli kwamba nitakwenda nikimtumaini. Mimi sikatai mtu kubarikiwa kuwa na gari, namshukuru Mungu. Yani tupateni tu. Na mimi naomba niwaambie, tusipobarikiwa pia tutakuwa watu wa ajabu mno. Haya maisha, ikiwa huna baraka, maisha ni magumu, hujapata. Ili jua lioneni hivi hivi mkiwa mmekaa kivulini, lakini sikukute barabarani. Kwa kagari kanasaidia. Ila sasa kama kagari ndio kanakuchelewesha Sabato, ha? Yaani tena huji saa 2 tena unakuja saa 5 kwa sababu ya kagari. Ah, jamani. Muombe Mungu kafanya kagari kasije kuwa Mungu wako. Ila ako kagari kawe baraka ya kukuvuta kwa Mungu.